Bana, mambo vipi? Hii ni Laxy TV, sauti ya kitaa. Tuko Mivinjeni, karibu kabisa na pwani ya jiji la Dar es Salaam. Upepo ni mwingi kama unavyoona. Laxy TV tumefika hapa kufanya mahojiano na mzee wa pasi milioni. Unamfahamu, kila siku anakuwa na jipya la kuzungumza na maneno yake hayajawahi kuwa kero kwenye masikio ya kila shabiki au mpenzi wa soka Tanzania. Mimi naitwa Hussein Mchomvu, ukipenda niite Diego. Kipaza kipo mikono salama, nahodha ndio mimi. Nyuma ya kamera amesimama Dez, tambara la unahodha nimevalia mimi Hussein Mchomvu. Cha kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunakwenda moja kwa moja. Bana, mzee wa pasi milioni vipi?
Ah, fresh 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 fresh. Niko poa, niko poa.
Tumeamka kwema leo.
Tumeamka fresh. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha ndugu yangu, tumekutana kama hivi. Tumekuja kupiga story kuelekea timu yetu na nchi yetu inaendeleaje kakaangu, ndio hicho tu.
Jana ilikuwa siku ya michango kwa klabu ya Simba, ilifanya kama siku ambayo ni ya kitaifa kwenye michango ya ile ya nani zaidi, ambayo mpaka sasa klabu ya Simba inaongoza huku Yanga ikifuatia kuwa ya pili. Hamasa ikoje kwenye kuendelea kuichangia klabu yako ya Simba, na vipi wewe umeshachanga na unaendelea kuchanga?
Yote kwa yote, kwanza unajua wana Simba mimi nakuwa nawaelewa sana. Unajua wana Simba ni waelewa. Kwanza nawapongeza sana Azam kwa zoezi lile walikuwa wamelianzisha lile pale. Kwa hiyo sasa hivi ndio itajulikana kwamba Simba kweli na wao jamaa zetu ni timu gani ambayo ina kitu cha kujitolea kile kizati kuelekea katika timu zetu hizi hapa. Na isitoshe, yani hutakiwi hata kuumiza kichwa kivile, kwa sababu timu yetu ukiangalia kwa mfano pale tumeona CEO wetu Babla ambaye mimi nampaga jina la Madegree, yani ni mtu ambaye anaelewa mbele, anajua kesho yetu. Mimi katika tathmini yangu na uchunguzi wangu na maelezo yao Babla pamoja na Ahmed Ally yule, nimekuja kugundua, nimewafuatilia wale mwenendo wao na tabia zao tangu nyuma hapo, kwamba katika masuala ya fedha hata kama zinafika kwao mikononi kwao inakuwaje. Nimekuja kugundua fedha tunazotoa na Simba ziko katika mikono salama, hazina longolongo ya aina yoyote. Ukimfuatilia vizuri Babla kiundani, hajawahi kudhulumu hata mia ya mtu wala kwenye taasisi yote, yani uko clear. Ukija kwa Ahmed Ally vile, yani wote hamna hata mwenye baya, wote wako njema. Wale wawili wote mikono yao iko salama. Kwa hiyo unachoambiwa na Simba, pesa zetu zote ziko katika mikono salama. Nashukuru sana wana Simba, wa rafiki zangu wakina Dizo wale na kina Bigi wa Chalinze, nao wanaendeleza ile michango tunaiona. Na mimi mwenyewe bado naendelea kutoa, hata leo yenyewe natoa kila siku nikiamka nikikurupuka 2000 1000 naendelea kutoa, kwa sababu viongozi wetu wametuambia ukweli. Ile pesa inakwenda kwenye ujenzi wa uzio wa uwanja. Kwa hiyo sina pressure yoyote, najua langu mimi inakwenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo ingekuwa hawajaniambia langu mimi eti naenda kufanya tukio fulani, nisingetoa hata mia, lakini sasa hivi wameniambia langu naenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo najua kabisa naitoa hela katika ujenzi ule wa uzio wa uwanja wetu, na mimi vile vile nimechangia. Na ile siku ambayo zoezi likianza rasmi kwamba kujenga na nini uwanja, ndio tukianza tukishaona kwamba mazingira yale matofali na nini, nitajitahidi tu kupitia rafiki zangu kadhaa nikapeleka hata mifuko ya simenti kadhaa ambayo wao watakayetaja, nitakuwa na mimi mwenyewe napeleka. Kwa kweli yote kwa yote nashukuru sana Babla, namshukuru sana Ahmed Ally, nashukuru sana uongozi wa Simba nzima ile, na nashukuru sana wana Simba, pesa yetu iko katika mikono salama. Na hivi nilivyoonana naye dakika 10 zilizopita nimetoka tena kurusha pesa, nimewarushia wale jamaa zangu wale kwenye wale wa nani wale wa Chalinze wale. Nimerusha kadhaa kwa Dizo kaipokea vizuri, na naendelea kwenye simu natoa, kwenye magrupu naye natoa. Grupu lote likiniambia bwana pasi milioni Simba Ulaya, vipi rusha huku, narusha, sina wasiwasi, najua hela iko mikono salama kakangu.
Kwenye maelezo yako umemgusia Babla pamoja na Ahmed Ally kuwa ni watu ambao ni waaminifu kwenye klabu ya Simba upande wa pesa, hawana shida yoyote ile. Kuna kiongozi ambaye Simba ana shida kwenye upande wa pesa?
Sijaona mwenye shida, na ndio maana kwa maelezo yao wametuambia, na ndio maana wengi utakuta ndio maana wana muhemko, kila mtu anataka kutoa, yani unatoa lakini bado unatoa, unatoa bado unatoa, kwa vile wametuhakikishia hela yetu inakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo tuna uhakika sisi hela yetu inakwenda sehemu fulani. Nikwambie kitu mwanahabari, labda kama ulikuwa hujui, unafahamu ile timu ya wale walemavu wale inaitwa nini? Tembo Warriors ile. Wale kuna mama mmoja ambaye ndio mheshimiwa nafikiri wa atakuwa Walindi nafikiri yule. Yule dada yule ni Walindi. Yule dada anaitwa Riziki nafikiri, Riziki Lulida. Yule dada ni mbunge, yeye alikuwa anapita kwenye taasisi zingine kuomba msaada kwa ajili ya kuisaidia ile timu ya Tembo Warriors. Ametumia nguvu kubwa sana, japo watu hawajamfuatilia yule dada kwa jinsi alivyo yeye mwenyewe.
Hata mimi vile vile alinifikia na nilitoa msaada kutoka na ile timu ya Tembo Warriors, jinsi yule dada. Kwa hiyo unategemea na jinsi mwenyewe uaminifu wake. Yule mama ni mwaminifu. Watu wanamwamini, Riziki Lulida ndo unaona. Kwa hiyo mtu yote anapokuwa mwaminifu, hata wewe mwenyewe kama mwaminifu mwanahabari, watu wanatoa tu michango, hamna wasiwasi na yote. Ndio maana unakuta sasa hivi wana Simba wameamka. Na nachotaka kuambia wana Simba nchi nzima, uwe kijijini, uwe porini, uwe wapi, tuma hela, namba ndo zile zilizoelekezwa, tuma hela inafika fresh kabisa, hakuna tatizo la aina yote. Mimi Pasi Milioni nawahakikishia, nimefanya uchunguzi, nimefanya tathmini, Babla hata senti moja hawezi kutudhulumu wala Ahmed Ally. Wako clear kabisa, wale watu wazuri kabisa, wasio na wasiwasi na yote. Watume hela, watume hela, chonde chonde, tunataka uzio mapema tukuope. Hizi mechi zingine za ligi, Simba na Ruvu unaweza kusikia tukacheza kwenye uwanja wetu. Simba si na Prison tukacheza kwenye uwanja wetu. Simba na Mtibwa tukacheza kwenye, jinsi nilivyoangalia ule uwanja wetu, kama tutazungusha uzio, huwezi kufananisha na uwanja wa Manungu. Uwanja wetu utakuwa babu kubwa kakaangu, na uhakika tuko vizuri.
Sawa sawa, hilo ni ambalo Watanzania wengi tunaliombea kheri, kwa sababu Simba kumiliki uwanja ni ligi kuu Tanzania bara inakwenda kupanuka, viwanja vinakuwa vingi na mambo mazuri yanazidi kuendelea. Tulifunike hilo, tuzungumzie performance ya ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa Yanga yuko kwenye nafasi nzuri ya kwenda kutoa ubingwa, na nafikiri kombe jipya umeliona hapo kwanza.
Nawashukuru watani wetu, wamepambana, wamejituma kwelikweli, wamejituma, wamefanikiwa kupata kombe, na sisi wana Simba tulikuwa tunamuomba Mungu.
Bado mechi yake inayofuata dhidi ya Coastal Union akishinda anatangaza kuwa bingwa, akifungwa bado inakuwa haja qualify kuwa bingwa wa ligi kuu.
Kwa jinsi speed waliokuwa nayo lolote linawezekana, lakini mimi ninavyoona wale tayari washatawazwa kuwa mabingwa jinsi ninavyoona.
Wao tayari mshakubali.
Nishakubali kwa hata kama kusoma hujui picha nayo uioni. Unajua vitu vingine unaona hutakiwi kuumiza kichwa kivile, yani nishajua wale tayari kombe washalichukua na nimeliona lile kombe. Da bwana, lile kombe kaka. Nafikiri wana Simba tulivyomuomba Mungu, Mungu naona hakutaka kutupa lile kombe, maana lile kombe ukiliangalia kama silaha fulani vile ya Ukraine vile, yani ilivyokakaa lile hata kwenye kabati letu lisingestahili kama silaha fulani hivi, kama ya vita vita hivi. Kwa hiyo nashukuru wao mizali wamelipata, sawa, Mungu amewajalia, wamemuomba Mungu amewapa kwa hichi. Najua si wenyewe tunajipanga kwa mwakani, na mwakani si ndio tunaanza ligi mwezi wa 8 wapo. Kwa hiyo nawashukuru wametumia uwezo wao, nguvu zao na Mungu wao wamewaona. Sio mbaya nao. Wewe unafikiri kaka, unajua Mungu sisi, Mungu tunaomuomba sisi wana Simba anapenda amani. Hivyo kwa mfano pamoja na hivyo unaweza kusema mkosaji, lakini unajua sisi wana Simba tunamtanguliza sana Mungu.
Mkosaji lakini
Unajua Mungu anapenda amani. Hivyo kwa mfano wale wangekosa ile kombe kakaangu, ingekuwaje pale? Si ungesikia pale kinanuka. Ingekuwa hatari kakaangu. Mungu hapa angenuka pale.
ungefanyaje?
Unajua Mungu wetu sisi anapenda amani, na kweli ameleta amani, wamechukua ndoo hiyo hapo. Tumeiona wote wana Simba. Sawa, tujipange kwa mwakani, kwa sababu tuchukulie tu wana Simba. Je, kwa mfano kombe hili wao wangekuwa wamelikosa pale, wale wangeishi maisha gani? Si ndio wangeanza wewe Simba wewe hivi, lakini tuache Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo nachoomba wana Simba tusiwe na pressure na yote, viongozi wetu wametulia, wanaandaa kikosi chetu cha mwakani. Kwa hiyo tusiwe na pressure na yote kakaangu.
Watani zenu sasa hivi wako kwenye mchakato mzima wa uchaguzi wa kumpata rais wa club. Washaenda tayari kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa timu ya mpira. Engineer Hersi anahusishwa sana kuchukua nafasi hiyo, japokuwa bado kura hazijapigwa, lakini wadau wengi wa Yanga, wanachama, mashabiki, macho yao yote yako kwa Engineer Hersi. Na Engineer amekuwa akiwaumiza sana nyie kwenye hizi mikimbizano ya usajili na mambo mengine mengi. Uwepo wa Engineer Hersi akiwa rais wa Young Africans utawaathiri nyie kwa namna yote ile, na ikiwa msimu ujao mnajiandaa kuchukua ubingwa?
Sisi pale wale hata wamchague nani, sisi kwa mwakani wale hata wamlete nani kwenye madaraka yao pale ya urais, hata sio akamchukue Putin kutoka kule Urusi wamweke pale. Sisi mwakani lazima tuchukue ndoo hii. Tumewaonjesha tu wajue kwamba ubingwa uko vipi na uko vipi, utamu wake uko vipi, na kuleta amani tu katika nchi yetu. Tunajua nchi yetu tuna ile mazingira ya kupenda amani, ndio maana unakuta hata mama mara anakwenda huku anaongea hata na wapinzani, anaongea na hawa, anafanya kazi kubwa sana kukaa na wapinzani. Yani anapenda sana mama amani na anapenda sana kazi. Yani bila amani kuna kwa uwezo huku nchi ikakaa katika mazingira mazuri. Kwa hiyo Mungu ameleta amani, na pamoja wale watamchagua mtu wa aina yoyote. Sisi mwakani piga ua, wale kombe hawezi kubeba, si wenyewe tunajijua jinsi tulibugi wapi. Kwa mwakani tutazidi kumomba Mungu, maana sisi tulichobugi sana sana ni majeruhi. Tulikuwa tuna majeruhi wengi sana, tulikuwa tunapanda aeroplane, tunacheza mashindano ya kimataifa, tukirudi hapa tena tunakutana na mechi tafu.
Na majeruhi yale ikawa yani bandika bandua bandika bandua, lakini mwakani tutaandaa kikosi ambacho hata kama tutakuwa tuko mbali ya nchi, tukirudi hapa tena moto utakuwa ndio ule ule moto nchibuyu, tutazidi kupambana, tutakuwa hatuna pressure yote. Yani yote kwa yote wale wamweke tu yote, lakini sisi mwakani lazima tena tutarudi pale kwenye target yetu ile ya kuonekana kwamba Simba sio kuku na Simba nyeti. Kwa hiyo unachotoa kuambia tu wana Simba wasiwe na pressure na yote, viongozi wetu wanajua tulijikwaa wapi na majeruhi yalikuwa, tatizo la majeruhi ni nini, wenyewe tutajua sana sana wana Simba, si wengine. Tuendelee kumwomba Mungu wetu na amani. Unajua amani ndio kila kitu. Wale kwenye swala unaloongelea la uchaguzi, wachague mtu sahihi, maanake ujue tunachotaka sisi. Kwa mfano sisi tukiwa bora na wao wakiwa bora, Afrika sisi ndio tutazidi kujulikana sana Afrika Mashariki na Kati. Simba ipo, watani zetu Yanga wapo, ndio tunachokitaka sisi. Ndio maana utakuta sisi mwana Simba yote sasa hivi anapiga kazi kwenye sekta yake. Kwa mfano ukiangalia hata mjomba wangu nani ambaye anapambana sana sasa hivi kuhangaika hangaika na ardhi na nini, mjomba Liziwani, unaona kazi anavyofanya. Ukija kwa mama neno mwenyewe unaona kazi anayofanya. Ukija huku jamaa zangu ulikonikuta maeneo ya pwani ya Mivinjeni, unajua Mivinjeni yote hii pwani ya bahari, unajua yote bandari nafikiri unaiona hiyo hapo Niko karibu hapo na kina Eric Hamisi mkurugenzi wa bandari, wote tuko pamoja na wao kama unavyoona vile wanavyopiga kazi na Watanzania tunavyopiga kazi.
Kwa ukaribu sana.
Mimi target yangu Yanga wawe na timu bora, wawe na viongozi bora, na sisi tuwe na timu bora, tuna viongozi bora, na hizi timu nyingine tulizozibeba sisi katika mashindano ya shirikisho haya na zenyewe na zije katika hali ya ubora. Ratiba tayari ishatoka, majina yanatakiwa yale pale. Sio tena wenzetu wengine wao nauli ya kusafiri tena hawana, nauli ile hawana. Nafikiri wao watakimbilia huko kwa Elisi, nafikiri kwenye nauli hapa ndio watakwama, naona labda wakimbilie kwa Elisi wapate nauli ya kusafiria kakaangu.
Wao wakiwa bora na nyie mkiwa bora mtatoka kweli? Maana msimu huu wakati unaanza Simba ilikuwa inaaminika ni timu bora sana, hata mashabiki ile mentality ilikuwa ni hiyo, na kila mtu mpenzi wa mpira alikuwa anaamini Simba ni timu bora. Lakini Yanga nao ni timu bora msimu huu. Mechi ambazo imecheza za dabi ya Kariakoo kwenye mechi 4, ambayo ya kwanza ilikuwa ni ngao ya hisani, Yanga alipata ushindi. Za ligi zimetoka suluhu, na mechi ya FA imeisha Yanga kushinda goli 1. Wao wakiwa bora kama jinsi ambavyo wewe unaliomba hilo, mtatoka?
Ubora wao inategemea, unajua ubora wao kwa mfano kama mwaka huu umetegemea na sisi tulikuwa tuna majeruhi wengi sana. Ukija ukiangalia kwa mfano kama Mwanza tulipokwenda, yule kipangu mimi anaodaka mpaka upepo wa Manula kucheza, Shomari Kapombe, yes me again, unafikiri unamuelewa eh? Awazulu wenyewe wanamuelewa Shomari Kapombe ni mtu aina gani akuwepo. Ukija ukiangalia Nungu Nungu akuwepo siku ile. Yaani ukiangalia wachezaji wengi ambao nilikuwa nawategemea mimi katika kupambana na jamaa zetu hawakuwepo, hata kwenye mechi nyingi sana za ligi walikuwa wengi wengi majeruhi. Wenzetu walipata bahati. Timu yetu sisi haikuwa kankuvai kama vile, ndio maana ulikuwa unaona huyu yote anacheza japo na majeruhi, tulikuwa tunazidi kukomaa kwa staili ile. Kwa mfano wale majeruhi yetu sisi angekuwa mia kwa wao, nafikiri mpaka sasa hivi ungekuwa wao labda ndio wako katika ile nafasi za chini za kutaka kushuka daraja. Na yote kwa yote tunapoongelea kwamba eti kwamba labda wao watakuwa bora kwenye mashindano ya kimataifa, mimi najua wale hawatakuwa bora kama sisi. Unajua mwana Simba yote target yetu kubwa sana, target yetu kubwa sana. Sasa hivi tunataka sana sana sisi tuingie nusu finali au finali kwenye mashindano ya kimataifa, unaona. Mwakani tupo kama kawaida klabu bingwa. Kwa hiyo mwana Simba yote target yake ni kuingia nusu finali aidha finali. Wao target yao nafikiri kuko kwenye robo finali. Kwa hiyo sisi na wao ni vitu viwili tofauti, lakini kwa huko nje ndio kila mtu atapambana na hali yake kakaangu.
Nikukabidhi rungu hapa. Wewe ni mtu ambaye uwe na uwezo wa kuibadilisha Simba msimu ujao. Tunakabidhi rungu la kusafisha pale kwenye kusafisha kikosi cha Simba. Unamtoa nani, unamwacha nani?
Pale mimi siwezi kusema hivyo vitu kwa sababu wana Simba wote tumeona wachezaji wetu wote walikuwa wanashiriki ligi mpaka mashindano ya kimataifa. Mchezaji yote, ninachokuambia ndugu mwandishi rafiki yangu, nachotaka nikwambie, mchezaji yote atakayeletwa Simba Sports, tunachotaka sisi apige kazi dakika zote 90, mtu asikabie macho, kama kuruka ruka, kama kutulia chini unatulia, kama mipasi iwe mingi. Tunataka wachezaji ukisajiliwa Simba, mimi nimezoea ule mpira wa kasi, mpira wa kasi, mpira wa speed ndio mimi nautaka. Unajua Simba tangu miaka ile ya zamani, ukisikia Simba inapata kona, sisi tunashangilia goli. Simba ukisikia inapata faulo, sisi tunashangilia goli. Lakini sasa hivi ukisikia Simba inapopiga penati, eh? Sasa hivi yani Simba ikipiga penati, yani unakuwa na wasiwasi. Tunataka Simba ile ambayo ukisikia Simba inapata penati, sisi tunaanza kushangilia goli, ndio Simba tunaitaka sisi. Tunapiga penati unajulikana, namba za kupiga penati inajulikana 6, 8, 9 na 10. Huwezi kukosa penati, wewe namba 6, wewe namba 8, wewe namba 9, wewe namba 10. Unakosaje penati? 4 na 5 unakosaje penati? Yani ndio timu tunaitaka namna hiyo. Sasa hivi soko unasikia penati inapatikana, Mtu kwa mfano kama sasa hivi fika tu eti penalti kipatikana nafumba macho, sitaki. Penalti kipatikana nataka niangalie nani anatupia. Kama unavyomuona sasa hivi kashaanza kuturudisha katika mchezo Shomari Kapombe, yes me again, unaona jinsi anavyopiga penalti, wote tunaenjoy. Kipa anaruka huku, ngoma inaenda huku, ndio tunataka kama watu kama wale sasa hivi tuletewe watu wenye uwezo wa kupiga penalti, wenye uwezo. Yani ukisikia kona inapigwa sisi tunaanza kushangilia goli. Penalti inapigwa sisi tunaanza kushangilia. Yani ndio kitu tunachotaka. Moto nchibuyu kaka yangu. Mimi nachotaka ile slogan yangu kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, ndio timu ambayo mimi naitaka. So yani ukishaona wewe umesajiliwa Simba basi ujue umevaa ule huyu mnyama Simba. So unaona mnyama sasa hivi ana uchu katanuka mdomo, ndio Simba ndio Simba tunamtaka sisi kakangu. Yani ile slogan yangu mimi Simba sio kuku na Simba nyati. Ile mipasi ile paa imepigwa kule imekwenda kule, muda wote speed, muda wote speed. Watoto wa mjini wenyewe wanakuambia mpela mpela, mimi ndio timu ninayotaka mimi kakaangu. Sitaki ile slow slow, hapana, hiyo sio Simba kakaangu. Nataka mwendo, Simba anakwenda mwendo, ndio mnyama Simba kakaangu.
Hujanijibu swali lakini bado tunakukabidhi hapa panga. Safisha kikosi pale, nani abaki, nani aondoke. Lazima kuna wachezaji ambao msimu huu wanatakiwa kuondoka, wasajiliwe wengine kwa ajili ya timu ipate new energy kucheza mechi msimu unaofuata. Unamtoa nani, unamwacha nani?
Hiyo ngumu kakaangu kwa sababu wale nitajie, lakini mimi kwangu mimi hiyo ngumu kwa sababu wachezaji wote mimi wale wote ni ndugu zangu, ni rafiki zangu.
Au mimi nikutajie?
Kwa hiyo sasa kama unanipa panga nimchinje mwana. Unajua kumtoa mtu kwenye ajira kaka hatari. Unajua katika timu zote Afrika Mashariki na Kati Simba ndio timu pekee inayolipa wachezaji hela nyingi, mabonasi bonasi, mshahara mkubwa, tarehe 22 tu watu tayari cheki imesainiwa. Pamoja sasa hivi umesikia na mimi nimebatika rafiki yako, mimi nimekuwa balozi.
Nini tena?
Nimekuwa balozi wa Grant Care. Na jamaa moja Mtipesa pale Morogoro, Hassan Ayubu naye amenipa ubalozi naye. Wale jamaa wamenipa ubalozi wenyewe wanajiita Namali wale Company Limited wamenipa ubalozi, kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo sasa hivi rafiki yako nimekuwa balozi. Kwa hiyo unapopata shavu mtu bwana utakiwi kumtakia mabaya. Ndio maana hata juzi nimesikia kuna mtu mmoja ameandika waraka fulani kutaka kumdidimiza mwenzake eti kwenye chombo fulani cha habari, si hivi na hivi, habari zetu zisiongelee ile mbaya. Ujue kaka, asikudanganye mtu. Hamna kitu kibaya kama kumkatisha mwenzako riziki. Ni hatari sana mbele ya Mungu. Yaani inachotakiwa tuendelee kupendana. Kwa hiyo ni ngumu kakaangu mimi kukwambia eti fulani atoke, fulani atoke. Wale wachezaji wote mimi kaka wote mimi wananielewa na wote wananifuatilia. Pasi milioni Simba Ulaya leo ameongea nini, anaongelea nini? Sasa nianze tena fulani atoke, fulani atoke. Kaka, hiyo kwangu mimi ngumu. Yaani ni ngumu mno kama siku ya kufa vile mtu ijue.
Tuanzie hapa. Na kutajia mchezaji mmoja utaniambia huyu anabaki au anaondoka. Kiufupi tu ni kwamba wazungu wanamsemo wanasema coaches and players are hired to fired. Wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa kazi. Mchezaji ni kama mtumwa, anakuwa ni mtu wa kuhamahama kwa sababu leo yuko timu hii, kesho timu hii, maana kazi zao hizi ni za mikataba na kiwango kikiwa kidogo utaondoka timu hii kwenda timu nyingine. Lazima tu kuna wachezaji ambao wataondoka. Tunaanza na huyu wa kwanza, Gadiel Michael. Wewe ni kocha wa Simba au ni kiongozi, unambakisha au anaondoka?
Gadiel Michael anabaki.
Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe,
Anabaki. Anabaki.
Kanuti,
Anabaki.
Mkude, Boko,
Anabaki. Anabaki.
Mugalu, Kagere, Zimbwe, Erasto.
Anabaki. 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 Anabaki.
Timu nzima inabaki.
Timu nzima inabaki.
Na msimu ujao mnachukua ubingwa.
Tunachukua ubingwa, sina wasiwasi wote, sio na majeruhi wengi kaka.
Timu ndio hii.
Mshamba elewi kakaangu. Hujanitega kwa staili hiyo. Simba Ulaya bwana mimi.
Majeruhi ambayo msimu huu mmepata yaliyofanya muwe wadhaifu sana kwenye resi ya ligi ni majeruhi ya nani?
Ni majeruhi wengi karibu timu nzima, hakuna mchezaji ambaye hajapata majeruhi. Hata juzi uliona Aishi Manula ambaye anadaka mpaka upepo swaba yangu yule.
Majirani!